Mimi namshukuru sana shehe wetu wa mkoa. Ameeleza masuala mazima hayo makubwa. Mimi niendelee tu kusema tuendelee na maadili mema, tuendelee kuwafuatilia vijana wetu, tuendelee kuwaasa vijana wetu waende katika mienendo mizuri, lakini na sisi kwa upande wetu tutahakikisha tunazisimamia taasisi zetu. Tumepanga utaratibu wa kuendelea kukagua vituo vya afya, vituo vya kulelea watoto, mashule yetu tutakuwa tunapita, lakini tutashirikisha viongozi katika ngaza ya vijiji. Huko katika vijiji ndo shule za msingi zilipo. Kamati za vijiji zitatusaidia kuweza kukagua shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Hivi majuzi nikiwa Dodoma, kuna tukio lilitokea. Mwalimu wa shule ya kujitolea katika shule moja hapa katika manispaa yetu alikuwa ameaminiwa, akawa anapewa watoto wafundishe tuition, watoto wa darasa la 3 na la 4. Yeye akachukua jukumu hilo la kuanza kumlawiti mtoto mmoja katika wale watoto. Wakienda katika tuition, basi wakishasoma anawapa kazi, wengine wanatoka nje, anabaki na yule anamfanyia vitendo vya kishenzi. Sasa yule mtoto, wazazi walijua baada yule mtoto kukataa kwenda tuition. Kwa nini uende tuition baada ya kupigwa sana? Mtoto akasema siendi tuition kwa sababu yule mwalimu ananifanyia vitendo visivyofaa. Takbir. Kwa kweli kitu hiki ni cha kusema, nadhani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mtoto amefanyiwa vipimo, ni kweli alidhulumiwa, na kesi iko polisi na inakwenda mahakamani sasa hivi. Kwa kweli mimi ndio maana ile hasira ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kubwa sana, kwa sababu ile hasira na mimi nilioipata kusikia yule mtoto amedhulumiwa vile, naomba Mwenyezi Mungu nisitokee hicho kitendo, kwa sababu inauma, kwa sababu ile dhulma sio hapo, maisha ya yule mtoto umeharibu. Siku zote yule mtoto atajichukia, atakuwa anakumbuka kile alichofanyiwa mpaka atakapofika umri, mpaka ya uzee, hicho kitendo kitamtesa. Na ndio maana unakuta watu wengine wanaanza kuwaua watu, kuwafanyia vitu vya kwa sababu ule ukatili unaenda kumfanya anakuwa na vitendo vingine, ama ajiue ama afanye na yeye ukatili kwa watu wengine. Kwa hivyo ni kumharibia kabisa mtoto wa mtu mwingine maisha yake yote. Kwa hivyo ndugu zangu, naombeni tushirikiane kwenye hili. Tushirikiane na sisi kwa kweli tutakapompata. Hatumcheleweshi, ni hatua za sheria zitafuata na mapema sana. Atatumikia hivyo vifungu vinavyostahili. Lakini tuende tukakisha tunazuia yasitokee. Tuwe wapelelezi, tuwe na udadisi, tuwe na macho ya tahadhari ili watoto wetu wasipate madhara haya. Lakini mimi niwaombe sana tuendelee kushikamana, tuendelee na umoja na upendo. Na upendo na umoja ni mwema sana, kwa sababu ukiwa na mafarakano hata wale viongozi mnawatoa katika reli, inakuwa ni kusuluhishana, inakuwa inaanza kutatua migogoro, kumbe ambapo tungeweza kukaa kwa pamoja kwa kushirikiana. Mimi katika kisa ambacho tunaambiwa katika hadithi tunaambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa tarehe ya Lailatul Qadri, aliambiwa siku. Lakini wakati anafika sasa awaambie maswahaba wake ile siku ni lini katika zile kumi la mwisho, akakuta kuna ugomvi. Basi Mwenyezi Mungu akamsaulisha. Kwa hivyo uone ugomvi unakufanya hata yale mema ulitakiwa uyapate unayakosa. Kwa hivyo tuendelee, mimi nimesema huu ni mwanzo, tuendelee kuwa na umoja na neema itapatikana hapa Tabora. Tuneneane mema na tukatazane mabaya, lakini zaidi tuombeane heri. Na unapomwombea mwenzako heri, Mwenyezi Mungu anakulipa na wewe. Ukimwombea mabaya au ukimwonea choyo, Mwenyezi Mungu naye hakupi kile ambacho unachotakiwa upewe. Kwa hivyo mimi nasema tu nawashukuru sana kwa ushirikiano na umoja ambao mnaonipa na viongozi wote katika mkoa wetu. Kwa kweli tunafanya kazi hii tukiwa tuko katika hali ambayo ya amani. Lakini la mwisho, naombeni sana Tutii sheria, kanuni na taratibu. Juzi hapa tulipata kidogo itilafu katika utekelezaji wa majukumu yetu. Msikiti ukajengwa bila kufuata taratibu. Vibali vilikuwa havipo. Taratibu zote za kukataza zimetolewa, zaidi ya oda za stop order zaidi ya 3. Watu wamekataa, wanaendelea na ujenzi. Sasa kitu kama kile kikiendelea, msikiti ukibomolewa, inaenda kuleta taharuki katika jamii. Lakini imesababishwa na sisi ama viongozi ama wale ambao wanasimamia msikiti. Lakini pia tumepata malalamiko mengi. Baadhi ya viongozi au madini wamekuwa na taratibu pia za kutumia vipaza sauti usiku mpaka asubuhi kucha, wakiweka kaseti, mziki, nyimbo za kuhubiri zinaendelea mpaka asubuhi kwa sauti kubwa sana. Sasa hili inaleta hali ambayo wengine wanashindwa kulala. Kuna watoto wadogo, lakini kuna wagonjwa. Nimepata malalamiko mengi. Na hata kabla Mheshimiwa DC wetu Nawanda hajaondoka, alinifuata, sasa tunafanyaje huu msikiti, ili kanisa tulifunge? Nikamwambia hapana mheshimiwa, tusilifunge. Tuwaite viongozi tuongee nao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naombeni sana viongozi wa dini, nyinyi pamoja na kwamba sisi ni viongozi, lakini nyinyi ni viongozi wetu. Nyinyi mko juu yetu sisi. Kwa hivyo mambo mtakayoyafanya yakitukwaza, mnatupa wakati mgumu sana, kwa sababu tunawaheshimu na tunataka mambo yote yaende vizuri. Tunaombeni sana mtusaidie yale makanisa ambayo yako chini yenu, basi hebu tuangalie utaratibu mzuri. Na hata kama sisi tuna misikiti ambayo tuna maeneo ambayo yako katika hospitali, swala la kusema adhana isipigwe kwa kiasi cha kelele au kwa utaratibu ni mambo yanayozungumzika. Kwa hivyo naombeni sana katika hili, hebu tuzungumze, tuone na tujikague hayo tunayofanya yako sahihi, kwa sababu tunaye sheria. Wenzetu wa NEMC wana sheria ya kuzuia kelele. Kama unafanya jambo lako disco au nini, na hii inazungumzia sio tu katika makanisa, hata katika ukumbi wa burudani, disco zetu hapa makelele sana. Tumesema tutaanza na wenzetu wa NEMC sasa hivi wataanza kuja kupita na kukagua haya maeneo, waweke vifaa vya kuzuia sauti ili waendelee kucheza mziki, lakini isiwe bugdha kwa watu wengine ambao wako nje. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sina nia ya kusema muda mrefu. Shehe hapa ametuambia leo hii ni usiku mkubwa sana. Sisi tulidhani ingekuwa ni kesho Idi, lakini kumbe Mwenyezi Mungu amejalia kwamba tupate siku moja ya katika zile siku za Lailatul Qadri, tufanye na kiamu lei, tukakeshe msikitini, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atujalie baraka zetu, awajalie wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, awawezeshe basi makaburi yao katika mabustani ya peponi, awajalie wagonjwa wetu ambao tunao majumbani na waliopo hospitalini waweze kupona, atukubalie sadaka zetu, funga zetu, visujudu zetu na visomo vyote vya Qur'an ambavyo tumeweza kusoma, lakini atuneemeshe na ambarikie sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Hii Tanzania, baraka ambayo iko katika nchi hii tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere iendelee kudumu na idumu zaidi, kwa sababu baraka hii iko sio tu katika upande wa Kiislamu, hata katika upande wa Kikristo. Wenzetu wa Katoliki wanasema nchi ilipopata uhuru ilikabidhiwa kwa Bikira Maria, Bi Mariam. Na katika wakina mama watukufu sana ni Bi Mariam. Yeye Nabii Zakaria alivyokuwa anatafuta mtoto, alivyokwenda kwa Bi Mariam akakuta anakula matunda, wakati kuna msimu sio wa matunda, lakini Bi Mariam anakula matunda. Akamuuliza, wewe inakuwaje msimu huu wa winter, baridi kali, wewe unakula ya matunda mazuri ya kipindi cha sama? Bi Mariam akamwambia, Matunda haya yanashushwa na Mwenyezi Mungu, na nikiomba Mwenyezi Mungu ananipa. Kwa hivyo ikawa kwamba lile eneo la nyumba ya Bi Mariam ilikuwa ni kama katika maeneo matukufu. Zakaria aliomba dua ya kumpata mtoto pale kwa Bi Mariam, na pale pale alijibiwa kwamba atapata mtoto na mtoto wa kiume ataitwa Yahya. Kwa hivyo takbir. Kwa hivyo Bi Mariam kama tunavyosema ndio Wakristo kupitia baba yetu wa taifa aliweza kuikabidhi Tanzania kwenye mikono hiyo. Na sisi Waislamu tunaendelea kuiombea nchi yetu, na viongozi wetu wa dini hawakomi siku zote kuendelea kuomba. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Nasema tena neema ya Mwenyezi Mungu ibaki na sisi, na tuzidi kupendana, tuwe na mshikamano. Mungu abariki kila tutakalofanya. Tabora nataka nione yenye neema, hali duni zitutoke. Kila tutakalojaribu kulifanya kwa upendo na kwa kumwamini Mungu, basi Mungu azidishe maradufu, mazao yetu yakue, biashara yetu ya asali ikomae, inawiri, na hii miradi mikubwa ya SGR ilete faida na manufaa kwa kila mmoja yaweze kuyaona. Basi baada ya kusema hayo, nizidi kusema wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.